Karibu sana mwanamichezo, leo ni Aprili mosi ya mwaka 2023. Hujambo popote pale ulipo, idhiri kwako idhiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki, mzee wa utatoa utoe. Kumbuka usiku wa kuamkia leo kule Casablanca Morocco, mnyama Simba Lunyasi amepoteza magoli 3-1, lakini haiathiri chochote kwa sababu tayari yuko kule kwenye robo finali ya Champions League, wakati wananchi kesho wanaingia vitani dhidi ya TP Englebert Mazembe kwenye dimba la TP Mazembe pale Lubumbashi nchini Kongo. Hali inakuwa namna gani? Nimekuambia karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki, mzee wa utatoa utoe. Bana shwari,
Bana, mambo mazuri.
mambo mazuri. Sogea kwa hivi kidogo hapo.
Kwa hapa eh? Ah.
Hapo si fresh Jafet. Tuambie mwanangu.
Ehe, niambie. Bana, kama ambavyo ulivyoanza na introduction yako kwamba wenzetu wamepoteza kwenye siku mbaya, siku ambayo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1936 ndio siku ambayo iliundwa timu yao.
Ni kwenye birthday yao.
Kwa wamepigwa kwenye siku yao. Hii leo ni siku yao.
Birthday yao.
Ehe, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo sio jambo zuri. Waarabu wale bwana hawana cha Ramadhani wala cha nini, hawana cha kufunga wala cha nini, wao wako vile vile tu wanapeleka moto tu.
Wanapiga tu.
Kwa hiyo ile tuwapelekee moto ndio ile staili.
Kama ilikuwa mechi nzuri hivi ya kuitazama. Mnyama alikuwa anajipapatua kweli kweli.
Hamna, ilikuwa ni swala la muda tu.
Muda kivipi?
Unajua ngoja nikwambie, sisi wakati tunacheza na Raja nadhani ilikuwa kama 98 kama sikosei, huko nyuma 98 96 hivi. Sikumbuki mwaka kamili. Sisi tulifungwa 6, umeelewa? Wenzetu wakatucheka, wakaona labda kama sisi tulienda tukawa tunataka zile 6 tupigwe, lakini wao nadhani wamejionea 3 za hapa na 3 za kule, jumla 6.
Lakini mechi mbili, hizo mechi mbili ndio amezaisha 6.
Ni ngapi? Ni ngapi?
6. Nyewe kwenye mechi moja.
Aggregates huku ilikuwaje?
Bana, 3.
Ndio maana kueleza ni kwamba 6 ziko pale pale. Issue ni idadi tu, issue ni idadi tu kwa sababu iliyofungwa pale ni timu ile ile.
Hazinahesabika vile vile.
Chuma 6. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda, na sisi tuliwaambia hizi mechi zinazochezwa muda kama huo, sisi huku tumelala. Hata wale wanaowasaidiaga nao wamelala.
No, amelala. Kila mtu anamzungumza
Wale wa usiku wale wote wamelala. Sasa nakuta hawezi.
Kwani usiku anasaidiwa na nani?
Unajua, kwa sisi ambao tumebahatika kwenda nchi kidogo ambazo tunatofautiana masaa, huwa tunajua sisi kwa sababu huwa tunalala labda kwenye saa 2 saa 3 na kwenda juu. Unapoenda kwenye nchi nyingine ambayo masaa yanarudi nyuma, unajikuta ndani ya siku 2 3 mwili wako unashindwa kuadapt. Muda ambao labda kule upo mchana, huku ikisensi ni usiku, mwili wako automatically unakuwa una feel usingizi. Si umenielewa? Sasa ile ngoma ilikuwa huku saa 7 kule saa 4. Ndio maana unakuta wale ambao umri ambao ulikuwa umeshaenda tayari kisaikolojia walikuwa tayari wameshaanza kuchange wakiamini ule ni usiku.
Walikuwa wanachange.
Kwa umesha Yes, umemuona?
Kwani kuna mtu alikuwa tayari usingizi?
Si umeona nyewe ndo anayemzungumzia ni huyo huyo mmoja tu.
Nani? Nani?
Ni babu.
Babu Onyango? Au nilikuwa nataka nikuulize, kila mtu anamlaumu yeye, kwani yeye amefanya makosa gani makubwa?
Yeye amehukumiwa na umri kwa sababu kuna maeneo ambayo 26 kwenye karatasi, kuna maeneo ambayo ukimtazama alikuwa anatamani aweze kwenda kufanya clearance, lakini mwili na akili vinatofautiana.
Miaka 26. Okay.
Sasa hizi ni tabia za watu ambao wenye umri mkubwa. Ukishakuwa na umri mkubwa, yes, ukishakuwa na umri mkubwa unakuta labda mzee amekaa hapa, mtoto kamtania, mzee anatamani amkimbize.
Ndio zinakuwa hivyo.
Kwa hiyo anaweza kanyanyuka kwa spidi, lakini mwili na akili vinapishana kidogo. Kwa hiyo anajikuta anashindwa. Ndio unaona hata yale magoli yaliyotokea, zile penalties alizosababisha ni zote ambazo zilikuwa hazina utayari wa mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana tunawaambia tafuteni wachezaji ambao wana endurance ya michuano hii mikubwa. Umeelewa? Nyinyi mpo kule kibahati, sio kwamba baba mlistahiki mwe kule, mlikuwa kibahati sababu wao sio mabingwa.
Vipi shehe?
So sasa kama wapo kibahati kwa fluke, basi wajitahidi sasa walau uoneshe kwamba bana mimi huku nipo labda kwa kustahiki au kwa sisi tunajua tumetolewa kwa bahati mbaya, lakini tulistahili tuwe kule, ila tumetolewa kwa bahati mbaya inafahamika, lakini performance wanaiona.
Sasa watauliza nyie mabingwa mko wapi? Sasa.
Na kutaka kuamini hilo kwamba hatutaishia hapa ambapo wanaishia wao, sisi tutasonga mbele zaidi.
Kwani wote si mmesonga mbele? Wanaishia wao vipi?
Wao wataishia hapa, si tayari timu imeonekana.
Robo finali.
Kama robo unashindwa kumfunga Raja, tena Raja ambaye amefunga, sasa unaweza utamfunga timu gani?
Na
Huko tunapoenda Ramadhani inaisha, watu wanaanza kufukia kama kawaida.
walikuwa wanasema kwamba wameenda pia kujifunza mazingira ya ule uwanja wa Mohamed wa tano, kwa sababu huenda wakakutana na Wydad hata finali huko.
Wapi? Sababu kuna mitego mingi sana ili uweze kufika finali. Ucheze na Mamelodi, Cheze na Esperance de Tunis, cheze na Wydad.
Au huyo huyo Wydad pia
Sioni hiyo nafasi. Ni unajua ukiwa mechi ikiwa kabla haijachezwa kila mtu anaweza akaongea la kwake, lakini kiuhalisia kabisa ukiweka kwenye makaratasi ni mbingu na ardhi.
ya kuondoka hivi eh?
Wenzetu wamefika hapa, washukuru sana Mwenyezi Mungu amewapa hiyo bahati kwa msimu huu kufika hapo, lakini timu yao kama timu haikustahiki kufika hapa ilipofika. Lakini kuna namna ambavyo tunasema ndio ile hamasa ya goli la mama imepelekea wajitume zaidi waweze kupata matokeo.
Yaani timu hawana.
Lakini sijaona mechi hii, ndio maana sijui kama wamefungwa, sikuona ile hamasa kama ilinyamaza hivi.
Lakini si milioni 5 iko pale pale. Goli moja.
Ndio hivyo watapewa hiyo milioni 5 watapewa.
Goli la hadhi ya kombe la dunia. Uliona ile goli la Baleke?
Nimeliona la kawaida tu.
Bana.
Magoli ya kawaida sana.
Goli la kawaida ile amefungwa Raja lile.
Sana sana sana, goli la kawaida sana, goli la kawaida sana.
Kitu kimenyanyuliwa hivi kipa anashindwa kuchukua ile. Hivi eh? Bana, kesho mnaingia vitani dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi.
Kwanza
Ni kama mechi fulani hivi ambayo Mayele alizungumza kwamba huku wanatamani kulipa kisasi lakini na sisi tunataka kuongoza ligi. Hiyo ni kauli ya nyota wa kikosi chenu. Ninyi wenyewe kama mashabiki, kipi kiko kwenye nafsi zenu na akilini mwenu?
Bahati nzuri sisi tuna mahusiano mazuri sana na nchi ile ya Kongo. Tumeanza kuchukua wachezaji muda mrefu sana kule, akina Pichu Kongo, Katalai, umeelewa? Kwa hiyo tuna mashabiki wengi sana kule Kongo, na hata timu ilipofika imepokelewa kwa hamasa kubwa sana. Na ukiutazama Mazembe hawana cha kupoteza, wameshatoka katika mashindano, umeelewa? Sisi tumeshavuka. Nadhani watu wanakwenda kucheza mpira kuoneshana kwamba wewe una nini na mimi nina nini, lakini sio kwamba kuna kitu kingine chochote tunachogombania pale. Sisi tu Yanga ndo tunakwenda kwa mentality ya kutaka kuongoza nini kundi. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza mara mbili zaidi ya wao watakavyocheza, kwa sababu wao hawana cha kupoteza, umenielewa? Na hata wakishinda haitawasaidia, ingawa haitakuwa mechi nyepesi, kwa sababu na wao pia wako nyumbani wanataka kutengeneza heshima. Lakini kwa namna ambavyo wachezaji wetu bora hawana haja ya kusema eti wazoee mazingira, asilimia kubwa wanatoka kule, umeelewa, akina Mayele wanatoka kule, wana mashabiki zao. Kwa hiyo mimi naamini hiyo mechi tunakwenda kushinda. Ndio maana kosekana kule ATM basi kwenye dabi.
Hivi eh?
Yaani kama kwenye dabi pia wakiweka goli la mama basi waje na ATM. Kama beki ndio atakuwa huyo Nyango. Beki kama ndio atakuwa huyo aingie nayo kwenye dabi.
Haya ni makosa madogo kwenye mechi hizi.
Na sio kosa hili. Tazama mechi zote Simba zilicheza kwenye michuano hii, kwenye group stage. Utaona kuna mkono wake.
Akosea.
Angalia goli zote amehusika. Mapenati yote amehusika yeye. Sasa sisi tuna Morrison. Morrison yuko kambini anafanya mazoezi special kwa ajili ya dabi. Special, hachezi mechi nyingine yoyote hizi zinazofuata mpaka dabi ifike. Sasa Morrison na wao wanamjua.
Morrison yani mechi ya mbele yake anaiangalia.
Hii inayofuata hii hapana. Ile ya tarehe 16. Kwa hiyo una Morrison, una Mayele, una Aziz Ki, una Musonda, wanakwenda kumpa sifa Musonda za bure kwenye hiyo mechi.
Yaani Musonda atasifiwa sana hiyo mechi.
Atasifiwa sana, atafunga goli nyingi, watasema huyu mchezaji kwa nini tumechelewa kumuona?
Mikimbio,
Mchezaji anatakiwa sasa hivi Yanga wamuongezee mkataba, maneno kama hayo utayasikia baada ya kupiga vichwa vile vya magendo.
vichwa vya magendo vimekuwa vikimnani sana Musonda.
Lazima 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 lazima. Na tunajua Manula tatizo lake tunalifahamu. Mipira ya mbali huwa hana uwezo wa kuperform.
Bana, tuambie namna ambavyo mechi hii itakavyokwenda kuleta taswira kuelekea kwenye hatua ya nusu finali.
Dakika moja. Mechi hii sio tu kwenye huko nusu finali kwanza wanapasema ni mbele kuelekea dabi. Hizi ndio mechi ambazo zinatengeneza hamasa. Umeelewa? Kwa sababu unaposhinda mechi kama hii, kwa mfano wenzetu angeshinda wangeona na timu nzuri kuelekea dabi. Leo wamepigwa, wameona mapungufu yao, wanaanza kujiuliza tukutana na Yanga itakuwaje? Na sisi tunatakiwa tushinde ili tuwatishe zaidi, kwa sababu sisi tutaingia kwenye dabi, umeelewa? Tukiwa na tuna confidence. Haitakuwa over, lakini tutakuwa na confidence ya kusema kwamba tuna timu nzuri, tumeweza kumfunga huyu, tumemfunga huyu, umepigwa na huyu na yule, hesabu zinatupa sisi, rekodi sisi zinatubeba. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakwenda tukiwa tumevimba kwamba tuna uhakika wa kwenda kushinda. So hii ni mechi ambayo zinatengeneza hamasa kuelekea huko. Swala nusu finali, swala la finali, hii lipo kwenye makaratasi. Tunaendelea kulijadili. Kama unavyoona bosi ameenda kule, huenda tukaongeza tena wachezaji. Nusu na finali ni kitu ambacho sisi hakiepukiki.
Kwenu wananchi.
Yes.
Bana, kila la heri na majukumu mema.
Kwa hiyo nimwambie tu ndugu zangu, poleni sana. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, ni siku yenu. Mmepigwa viungu vitatu. Ile staili ile ambayo wasema ukipigwa lazima utangaze, watakutana nao kwenye dabi.
Ndivyo ambavyo anamaliza hivyo Jimmy Kindoki kuzungumza nasi namna ambavyo ametazama mechi ya jana, lakini kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata hapo kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Endelea kuitazama Ayoma Media kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ya kufikia popote pale ulipo. Na kama ndio unakuwa wa kwanza ama ndio kwa mara ya kwanza unaungana nasi, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele.